Vile vile manake tukianza kunyunyiza maji hapa kutakuwa na malisho na mbuga kwa ng'ombe, kwa mifugo yenu. Lakini wale ambao wanataka kuuza ile ng'ombe ambayo iko sawa sawa, vile vile wizara ya mifugo imepewa pesa ya kutosha ya kununua ng'ombe ambayo watu wa Turkana wanataka kuuza. Sawa sawa? Sawa sawa? Na wale ambao wamepoteza mfugo kwa hiyo ukame, iwe ni mbuzi, iwe ni ng'ombe, ni kondoo, serikali itasaidia watu kwenda kununua zingine, kufanya restocking. Kufanya restocking. Sawa sawa? Kwa hivyo nataka nyinyi mjue ya kwamba hamko peke yenu, nyinyi ni Wakenya na serikali inajali maslahi yenu. Hatutaki kuona kama mtu wetu anakufa na njaa. Nataka kuona kama kila mtu hapa Mturkana anapata chakula. Sawa sawa?
Sorghum and cowpea. That is why we are able to have this kind of crop, Bwana Prime Minister. Yes.
But Your Excellency,
Safi kabisa.
That alone is about 20 to 25 grams.
This one here.
So in an hectare, you're talking of 20 to 30 bags.
It's actually very productive.
Kitu ambayo imenifurahisha zaidi ni kupata sura ya watu ambayo ina afya. Tena kuingia kwanza ndani ya mashamba na kukuta pale mahindi imekomaa na mtama imekomaa. Sasa nimeona Waturkana wakulima. Manake wengi wa watu wanasema tu Waturkana ni wafugaji peke yake, lakini mmeonyesha kwa vitendo, mmethibitisha ya kwamba ikiwa kama kuna maji Waturkana wanaweza kulima. Nimeona irrigation scheme kubwa hapa ambaye watu wengi hawajui. Watu wanapoongea juu ya Turkana wanaongea tu juu ya njaa, watu ambao wanakufa kwa njaa, lakini hawasemi yale mazuri ambayo yamefanyika hapa. Sasa niko hapa na katibu wa Wizara ya Maji, yuko hapa Bwana Stoa, njoo hapa. Hii ameniambia hapa mwaka huu tumewapatia wizara yake pesa shilingi bilioni 1.200,000 ya mambo ya maji hapa eneo hili ya Turkana. Hii skimu yenu hii ya irrigation itapanuliwa, itakuwa kubwa zaidi, na vile vile watajenga dam huko juu ya kushika maji. Sasa sisi tunataka kuona kama hali ya maisha hapa eneo ya Turkana yote imeinuliwa. Tuko na mito mbili, hii ya Kerio na ile nyingine ya Turkwel. Hizi zote tunataka kufanya ma irrigation makubwa makubwa ili Waturkana watosheleze mahitaji yao kwa chakula. Kazi ya serikali ni kulinda maisha na mali ya wananchi wote. Kwa hivyo sisi tunataka kuona kama kuna usalama ya kutosha. Hatutaki kuona kama watu wanauawa hivyo ovyo. Kwa hivyo mambo ya KPR, na mimi nimeshatoa amri mara moja wa watu wapewe bunduki ili watu wetu waweze kuwa na usalama.